Jibu neno, wala watu wa kufanya nini? Wakati huo Elia alikuwa amefanya maamuzi magumu, akatangaza. Alipoona watu wanaendelea kuabudu miungu, akatangaza akasema, kama Bwana aishivyo, mvua haitanyesha katika Israeli isipokuwa kwa neno langu. Uamuzi huo haukuwa wa kawaida. Usione uamsho wote unatokea. Katika uamsho wote wa kiroho lazima ama kulikuwa na mtu mmoja ama kulikuwa na kundi la watu fulani ambao walifanya uamuzi au walifanya maamuzi, na maamuzi yote yanayoleta impact wakati wote huwa ni maamuzi ambayo ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia bila huruma kwamba ana ndugu zake wanao wanaweza wakafa na njaa, ana wajomba, ana mashangazi, ana watoto wa ndugu zake, ana hiki ama kile, anatangaza watu kufa. Maana yake ilikuwa ni tangazo la watu kufa. Kama mvua hainyeshi, chakula kitatoka wapi? Dunia wakati ule haikuwa kama leo. Mvua inaweza isinyeshe hapa miaka 5, watu wakawa wanasafirisha vitu nani chakula kutoka Canada wanaleta. Lakini dunia ya wakati ule haikuwa ya leo. Ili utoe chakula mahali fulani ni lazima utachukua muda mrefu sana, uende kule na farasi au punda ama ngamia, utembee kwa mguu, uchukue mashua, mara mzame huko mabaharini. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kwa anapotangaza mvua isinyeshe katika Israeli, anatangaza watu kufa, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii wa namna gani huyo ambaye anatutakia mabaya? Anasema kama Bwana iishivyo, mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno la Mungu. Na alivyomaliza hivyo akageuka akatokomea porini. Alifanya uamuzi mgumu sana, lakini uamuzi ule mgumu baadaye ulisababisha uamsho usiokuwa wa kawaida katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kwanza hamna mvua, mwaka wa pili hamna mvua. Wakaanza kumtafuta Elia, chakula kimeisha, hakuna kinapotoka, wanyama wanakufa kwa sababu hakuna hata malisho, wanakula udongo, wanaishia kuvimba matumbo, wanakufa. Sababu ng'ombe hakufanywa ili awe anakula udongo au punda, hapana. Ni lazima awe ale nyasi, anywe na maji, maji hamna. Kwa hiyo wanyama wakafa, wanyama wachache sana, farasi na nyumbu wachache wakabaki kwenye nyumba ya mfalme tu. Inaonekana walikuwa wanafuata maji mbali sana kwa ajili ya mfalme. Jamii nyingine yote, watu wengi sana walikufa. Mwaka wa tatu hakuna mvua, hakuna kulima, hakuna chochote, na mataifa yote waliowazunguka Israeli wamekasirika, kwa sababu najua waliingia kwa nguvu nchi waliokuwa wameahidiwa na Mungu. Walikuta kuna watu wanakaa humo kama wanavyoshindana leo Wapalestina na Waisraeli. Walikuta kuna watu walishakaa pale, lakini Mungu aliambia nitawapa hili eneo, kwa hiyo wanatakiwa watoke. Jamaa hawataki, kwa hiyo wanawachukia wote, hakuna hata atakwenda kutafuta chakula Syria. Ukienda huko unatafuta vita. Kwa hiyo Israeli wakafa kwa njaa, kwa nabii wao mwenyewe. Lakini maamuzi yale ya Elia yalikuja kusababisha uamsho mkubwa sana, watu kumgeukia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya miaka ile, hatimaye Elia akaambiwa na Mungu, nenda kajionyeshe kwa hao. Na walivyokuwa wanamtafuta akampata, wakamwambia twende kwa mfalme. Akamwambia nenda, ninakuja. Akasema hapana, bwana wangu, siwezi kukuacha, naweza nikaondoka hapa, Roho Bwana akakuchukua, alafu mimi nikasema nilikuona nimekuacha, mimi nitauawa. Nakusihi, roho yangu ina thamani mbele zako, twende baba.
Alimuoa Yezebeli binti wa kifalme wa wapagani, akamuoa. Kwa hiyo Yezebeli akaja na miungu yote ya kwao. Israeli wote wengi sana wakawa wanaabudu miungu ya mfalme, kwa sababu katika hali ya kawaida mfalme kitu anachokifanya watu wengi wanafanya nini? Wanamwamini. Ndivyo ilivyo, ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme leo akisema tunamwamini Mungu, watu wanamwamini Mungu. Akisema hapana, tunaamini barakoa, watu wanaamini. Ni mfalme anasema. Ni mfalme anasema. Kwa hiyo wakaamini maneno ya Ahabu, wakageukia miungu mingine, wakaanza kuabudu miungu ya kipagani. Mungu wa Israeli akaachwa. Na unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Tusipomwabudu tunatafuta matatizo, tunatafuta kupigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye Ahabu anamuona Eliya miaka 3 karibu na miezi 6, hakuna chakula, hakuna mvua, na alisema kwamba mvua itanyesha isipokuwa kwa neno langu, na watu wanamjua kwamba yale anayoyasema yanafanyika. Kwa hiyo akajua ni wewe tu ndio uliyesababisha hili. Maamuzi gani hayo uliyoyafanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ahabu alipomsogelea akamwambia, ni wewe Eliya mtabishaji wa Israeli. Maamuzi gani unachukua hayo? Umetutabisha, umeshaua ndugu zako, hata ndugu zako wamekufa, umetuletea mambo gani haya? Maamuzi ya kipumbavu. Inawezekana kuna maneno mengi Biblia huwa inaandika kwa summary, lakini nilichaguliwa na Roho Mtakatifu leo inayofika pale ni kwamba ni wewe Eliya mtabishaji wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, isipokuwa ni uchawi, ni wewe na uchawi wa mama yako ndio uliowatabisha Israeli. Palikuwa na majibizano makali magumu, na sasa hata Ahabu asingeweza kufanya chochote kwa sababu naye alikuwa anaingiwa hofu kwamba kama hili jamaa lilisema mvua isinyeshe na ikunyesha, nikiamua kuliua ninaweza sema kama hujanikamata utakufa wewe. Kwa hiyo alikuwa mpole. Mfalme kuambiwa uchawi wa mama yake halafu akanyamaza, ina maana hofu ya Mungu sasa ilikuwa imerudi katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sasa, wewe ndio umewatabisha Israeli na uchawi wa mama yako. Vituko mnavyofanya, maamuzi ambayo mmekuwa mkiyachukua katika taifa hili ni maamuzi ambayo sio sahihi. Iweje mwache Mungu aliye hai, mwanze kuabudu miungu mingine? Umemsikiliza mke wako, umetuletea huyu Mabaali. Nikusanyie sasa hao manabii wote wa Baali waje mahali hapa tuweze kujua leo Mungu aliye hai, Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya maamuzi. Sema tena nguvu ya maamuzi. Ahabu asingeweza kusikiliza maneno magumu namna hiyo kutoka kwa Eliya isipokuwa tu mpaka pale ambapo yale maamuzi aliyoyafanya kwanza yalisababisha hofu kwa taifa zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa zima wamemwona Eliya amekuja, kila mmoja anatetemeka, anasema leo atasema nini? Ama leo ndio atatumalizia kabisa, atafungua hiyo mvua inyeshe, ama ataongeza miaka mingine 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahabu tu anasema, anamwona Eliya anasema, wewe Eliya mtabishaji wa Israeli. Jamaa anajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, ni uchawi wa nyumba, ni uchawi wa mama yako, na wewe mwenyewe ndio umewatabisha Israeli. Nikusanyie sasa manabii wote wa Baali waje hapa. Wakakusanya manabii wote wa Baali, manabii 400 wakaja, na Israeli yote wakakusanywa, wakaja. Eliya akasema, tunaomba hapa maombi tu, hakuna kuwasha kiberiti, hakuna kupekecha moto hapa, hakuna kwenda kuchota mkaa mnakuja kuwashia hapa. Hapana, tuombe. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio nani? Huyo ndio basi Mungu anatakiwa kuabudu.
Wakapiga kelele, wakasema sasa lazima tumwage damu kidogo. Kwa hiyo wakasema leteni nyembe, zikaletwa visu. Unainama nabii mmoja mmoja, ukifika kwenye zamu ya kuongoza maombi unachanjwa kwanza, unainama unapitishiwa kisu mgongoni, damu zinatoka, alafu ndio kubali tusikie. Damu kila mahali zinatiririka. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini bali hakusikia, kwa sababu kulikuwa na jamaa moja hapa aliyekuwa amemkanyaga shetani asiweze kushusha moto, kwa sababu shetani naye anaweza kushusha moto. Unajua wakati wa Ayubu moto ulishuka ukateketeza ng'ombe, ukateketeza vitu vingine. Kwa hiyo moto unaweza ukashushwa na shetani, lakini alikuwepo mmoja ambaye amemkanyaga, amwambia shetani, huwezi kukanyaga hapa, toka kabisa, pisha njia, hakuna kushusha moto. Haleluya,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya maamuzi. Jioni Elia akamwambia, nikaribieni sasa watu wote, sinyewe mmeshindwa. Akawauliza akawaambia, ikiwa Bwana ndiye Mungu basi mfuateni yeye. Kwa nini Waisraeli mmekuwa hamna maamuzi? Mmesahau alivyowatoa katika nchi ya Misri, mmesahau alivyoigawa bahari ya Shamu, mmesahau yote aliyowatendea. Kama Bwana ndiye Mungu mfuateni yeye. Lakini ikiwa Baali leo inageuka yeye ndiye Mungu aliye hai, basi mfuateni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Biblia inasema alivyo akauliza, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Biblia inasema walijibu. Biblia inasemaje? Wakanyamaza kimya, hata kuguna hamna. Kwa hiyo wakawa na mawazo mawili kwamba lakini Baali naye ni kama tunaonaona viashiria kama ni Mungu, lakini Mungu wa Israeli naye aliyemtoa naye ni Mungu. Sasa hawana maamuzi, wanamwangalia mfalme kwamba labda nikinyosha mkono kukataa miungu ya mke wake basi nitaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo Israeli wakanyamaza kimya, hakuna mtu wa kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma wewe mwenyewe kwa wakati wako katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wafalme wa Kwanza sura 17 1 mpaka 8. Halafu Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 36 mpaka 40. Narudia tena, Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 36 mpaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walivyomkaribia kwa sababu hawana maamuzi. Sema kwa sababu hawakuwa na maamuzi. Anawauliza mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni yeye, lakini ikiwa Baali ndiye Mungu basi mfuateni yeye. Israeli, Biblia inasema, tumesoma hapo mistari iliyosoma kwanza, Israeli wakanyamaza kimya. Kwa Kiswahili cha leo wangesema no comment. Ukimuuliza kitu mtu hajui, yani hajui aseme nini, anasema no comment, yani siwezi kusema chochote hapa. No comment. Israeli yote no comment. Hawana maamuzi. Bali wanaona ni Mungu, Mungu aliye hai wanaona ni Mungu. Kwa hiyo hawajui wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eliya akasimama akasema, na ijulikane hivi leo kwamba wewe Bwana Jehova ndiye Mungu uliye hai, haya mabali hayana lolote, na mimi ndiye mtumishi wako peke yake hapa. Sasa anasema na ijulikane ya kwamba wewe ndiye uliyeniita, moto ushuke hapa uiteketeze madhabahu na sadaka zake. Alivyomaliza kusema yale maneno, wakashangaa kufumba na kufumbua, moto ukashuka kutoka juu ukailarua ile madhabahu ukaiteketeza, ukachoma, ukalamba moto maji yote yaliyokuwepo pale na nyama na mawe na kila kitu kikabaki mavumbi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Maamuzi yale yakasababisha uamsho. Sema maamuzi yale yakasababisha uamsho.
Sema maamuzi yale yakasababisha uamsho. Biblia inasema watu wote walikuwa wamesujudu chini, wakaanguka wakasujudu, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Kila mahali pale watu walikuwa wamesujudu wakiimba neno moja tu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya!
Wote wakawachinja, wakaondoa mbegu mbaya katika Israeli. Israeli ikamrudia Bwana. Uamuzi wa Eliya ukasababisha uamsho. Maamuzi ya Eliya yakawarudisha watu kwa Mungu wao aliye hai. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya maamuzi. Sema nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao leo walikuwa wameitwa kuwa labda mawaziri wakuu, kuwa marais, lakini hawatakuwa kwa sababu wamekuwa ni watu wa kusitasita, hawana maamuzi. Niingie kwenye siasa ama nisiingie? Nigombee ubunge ama nisigombee? Na watu wanakuambia mbona umesoma, si ugombee tu utaweza kushinda. Hapana, anaogopa ogopa. Come on, badilisha mawazo yako leo, uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza kuchukua maamuzi magumu. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe.
Unakuta walokole wote hakuna mtu mwenye kwenye position kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wao wameamua kwenda wapi?
Mbinguni. Lakini unaishi mpaka meno yatatoka na hujafa kwenda mbinguni. Kumbe ulitakiwa, kwa sababu Mungu alikuweka hapa duniani, wewe alikuweka umiliki na kutawala. Unatakiwa ufanye hata hayo mambo pia. Chukua maamuzi katika maisha yako. Wewe ni mtu wa kuchukua maamuzi. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Uamsho mkubwa ukatokea katika Israeli. Sema uamsho mkubwa ukatokea katika Israeli. Watu wakaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya Rais Magufuli mimi sitakaa niache kuyafanya, kwa sababu nimeshuhudia muujiza wazi wazi. Nimeshuhudia dunia ikilia na kuangamia. Sisi hapa hatujapokea chanjo wala hatujapokea chochote na tunapeta. Yesu ametulinda, Yesu anatutetea, Yesu anatupa uzima. Hebu ruka juu pale ulipo, shangilia Yesu, sema ndio. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema nguvu ya uamuzi, sema nguvu ya maamuzi.
Kile unachokiamua leo ndicho kitakuwa matokeo ya kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua wewe kuwa mwongo mwongo na mbea, unahamisha maneno hapo unapeleka pale na pale, ujue kwamba kuna kusutwa kesho, kuna kuja wakati utakuwa umekamatiwa ndoa yako na watu wamejifunga mikono nguo viunoni mwao, wanakuambia tuambie, ndio utajua kile ulichokuwa unakifanya kilikuwa kina maana. Maamuzi yako ya leo yatakuwa matokeo yako ya kesho. Kile unachokiamua ndicho kitaweza kuweka mustakabali wako wa kesho. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe.
Uamsho wakati wa Meshach, Shadrach na Abednego ulitokea kwa sababu Meshach, Shadrach na Abednego walifanya maamuzi magumu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wote wanasujudia na kuabudu sanamu ya mfalme, Meshach, Shadrach na Abednego wakasema we cannot do that. We cannot do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga unene kidogo. We cannot do that. We cannot do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema nyie endeleeni kuabudu miungu mingine, sisi tutaendelea kumwabudu Jehova, hatutasujudia hiyo miungu mingine, na tunachukua uamuzi, tukifa na tufe, lakini tunajua Bwana anaweza kututetea. Wakakataa. Haleluya! Sema wakakataa. Sema tena wakakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wote wa mataifa mbalimbali wakawa wanaabudu Mungu wa mfalme,
Sanamu
na miungu yake ya kigeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Maamuzi yao hayakuwa maamuzi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanataka kuleta uamsho, lakini baada ya kuhubiri